Touch.
Kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni ule utulivu wa Selemani Mwalimu kwenye goli la kwanza.
Kwenye ile.
Yaani nilikuwa nasema huyu Selemani Mwalimu aliyeonyesha utulivu huu, kwa nini asingekuwa na utulivu huu msimu mzima?
Kila siku angefunga goli nyingi sana.
Angekuwa na goli zaidi ya 20. Kwa sababu amekuwa na utulivu mkubwa, amepata mpira akajiwekea first touch nzuri, akamwangalia mlinda mlango akamchambua, then akascore kirahisi sana.
Nzuri sana. Piga chenga mpaka kipa, rafiki yangu.
Yes, kwa hiyo ule ndio utulivu ambao tunautamani tuendelee kuuona kutoka kwa Selemani Mwalimu Gomez.
Kila siku. Lazima mali kwa sababu
Kwa sababu sasa pale ndo tuna quality ya wachezaji sasa kwenye technical ability.
Inapokuja. Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji pale ule mpira kwenye kutuliza tunagonga ugoko, kipa anaokota.
Hapa.
Yes, kwa hiyo yeye kwenye kutuliza first touch kawa nzuri, alafu akawa na utulivu.
Composure.
Akatulia, akawa composed, akatulia, akachagua engo, akapata goli la pili.
Yes.
Ni utulivu wa hali ya juu kutoka kwa beki wa kati.
Beki wa
Yaani finishing ya viwango vya juu kutoka kwa beki wa katikati.
sio hata striker.
Sio striker, sio kiungo, sio winga.
Sio Selemani Mwalimu.
Ni beki wa katikati.
Yeah.
Yeah, sio Selemani Mwalimu wala sio Jonathan Sowah.
Sio Selemani.
Ni beki wa katikati. Imepigwa cross, ameua vizuri first touch.
Yeah.
Akamwangalia mlinda mlango kaja, akachagua engo. Ni goli zuri sana.
Akapiga hivi.
Yeah.
Goli la kwanza lilopata Simba.
Yes.
Bwana bwana bwana.
What a goal. Yaani what a goal. Yaani ni kwanza ni team goal.
Team goal.
Yes, ni movements za watu watatu. Yaani ni watu watatu tu kama si wanne ambao wamehusika kwenye lile goli.
Ni watatu. Yeah.
Yes.
Mwanzilishi Chama.
Ukianza na mwanzilishi Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Yaani kuna unajua wahenga bwana hawakosei bwana.
Akamwekea Aura. Ehe.
Kuna maneno wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Ng'ombe azeki maini.
Yaani kwamba utamuona mzee mzee, lakini kitu anachokifanya
Punde si punde.
yaani ndio maana wanasema Clatous Chota Chama the brain, yaani ni brain of football.
Yeah. Kabisa kabisa.
Yaani kwa umri wake tunasema ni mzee, lakini ukianza ile movement ameifanya kuanzia kwenye box lake chini kabisa.
Yeah. Chini kabisa.
Kachukua mpira ka drive kidogo, akaweka pasi ndani kwa Anicet Oura.
Alafu pembeni. Huyo Aura mwenyewe sasa.
Oura naye alichokifanya sasa, kaenda kaminya mtu akapitiliza, afu akaweka tena akaweka pasi njiani.
Kamwachia jezi. Soma. Hiyo pasi sasa.
Yeah, Clatous Chota Chama akiwa na utulivu akadribble ya kwanza, akadribble ya pili.
Ah, hiyo pasi.
Wakati ana dribble anazidi kuskani na anazidi kutafuta nafasi ya kumwekea Selemani Mwalimu Gomez.
Anazidi. Yeah. Anatafuta vipimo.
Yes. Yeah. Kwa pale akaweka pasi ambayo forward ushindwe wewe. Yeah.
Sio nzito sana wala si nyepesi.
Sio nyepesi sana. Yeah, pale ndo tunazingatia weight of the pass.
Weight of the pass.
Yeah. Kwa hiyo ikapigwa pasi makini ikamkuta Selemani Mwalimu.
First touch.
Kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni ule utulivu wa Selemani Mwalimu kwenye goli la kwanza.
Yeah. Kwenye ile.
Yaani nilikuwa nasema huyu Selemani Mwalimu aliyeonyesha utulivu huu, kwa nini asingekuwa na utulivu huu msimu mzima?
Yeah. Yes. Kila siku angefunga goli nyingi sana.
Angekuwa na goli zaidi ya 20. Kwa sababu amekuwa na utulivu mkubwa, amepata mpira akajiwekea first touch nzuri, akamwangalia mlinda mlango akamchambua, then akascore kirahisi sana.
Nzuri sana. Piga chenga mpaka kipa, rafiki yangu.
Yes, kwa hiyo ule ndio utulivu ambao tunautamani tuendelee kuuona kutoka kwa Selemani Mwalimu Gomez, kwa sababu ana kasi, ana nguvu, anaweza kupiga mashuti vizuri.
Kila siku. Sahihi.
Kitu pekee anachokikosa Selemani Mwalimu ni concentration na utulivu akiwa analielekea lango la timu pinzani.
Yes. Yeah.
Yes. Ila kwa goli la kwanza ameonyesha kitu kimoja cha tofauti sana.
Ehe.
Utulivu mzuri, first touch nzuri, akajiwekea mazingira mazuri ya kuscore kirahisi.
Yeah. First touch nzuri. Akamchambua kipa.
Yes, kwa hiyo pale kongole ziende hasa hasa kwa Clatous Chota Chama, mpikaji wa goli la kwanza, na pia kwa Selemani Mwalimu mwenyewe kwa kuonyesha utulivu na kufunga goli zuri sana.
Yeah. Yeah. Kwa kuscore. Yeah. Aura alipiga pasi ambayo ilishindikana na watu wawili. Yaani watu wawili walishindwa
Yes, Oura bwana ni mchezaji mzuri, ana kipaji sana. Na anajua anachokifanya.
ile pasi.
Alipiga pasi heavy kutokana na mazingira husika.
Yeah.
Kwa hiyo weight of the pass pale lazima kidogo iwe nzito ili iweze kuvunja mistari ile na hao mabeki wa timu pinzani wasiweze kuintercept.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ikapigwa pasi nzito kwenye eneo, ikamkuta Clatous Chota Chama, huna tena maelezo kwa Chama.
Sahihi kabisa. Huyu kaeka mguu imepita, yule kaeka mguu imepita. Hivi Chama alitokaje kwenye kuanzisha pasi, afu tena akaenda kuipokea?
Hiyo ndo tafsiri ya mchezaji ambaye mwenye brain ya mpira. Mchezaji mwenye akili ya mpira anajua movement ya mpira na ana anticipate the position of the ball baada ya pasi fulani.
Yeah. Si ndio?
Yaani alivyopasia pasi akajua tu mimi nikipasia pale natakiwa nifungue chumba, pasi itakuja hapa.
Ndio. Akajua tu itakuja.
Lakini kuna mchezaji mwingine kama Chama asingefanya movement baada ya kupasia pasi kwa Anicet Oura, ile shambulizi lingekufa.
Yeah. Budo.
Yes. Budo anapasia pale afa Anarudi nyuma sasa anaanza Kwa hiyo afu anasimama.
Amaliza. Kuna sasa mfuko alipiga pasi, afu akasimama. Ndio hiyo.
Yaani inabidi upasie then utafute chumba.
Afu
Ndio tunavyocheza. Football ni matter of space na time.
Ndio. Una njia yake.
Kuna njia yake, mpira utakuja tu.
Utakuja tu pale.
Kwa hiyo unapasia afu unafungua kwenye space utaupata tena. So unapiga pasi afu unasimama.
Yeah, bonge moja la goli.
Bonge moja la goli. Ni move nzuri sana.
Move nzuri sana.
Magoli kama yale tumezoea kuyaona Ulaya.
Ulaya. Kwa hiyo bado wamfunga goli la Ulaya.
Napigwa pasi nafungua goli la mbele kabisa.
Goli la mbele.
Si unaona hata finishing ya viwango.
Hey, finishing. Ali first touch mpira akauweka hapa hapa.
Akauweka pap, akamwangalia mlinda mlango kama anapiga.
Apigi.
Kaileta kushoto, akascore kirahisi zaidi.
Kamchangia.
Yes.
Bonge moja la goli rafiki yangu.
Bonge la goli sana.
Yeah. Goli la pili. Neo Maema amekuwa na consistency.
Yes.
Mechi iliyopita ka score kwenye post, kapiga kwenye post hivi. Set piece ile. Leo tena amemuonyesha kocha. Anatoa bonge moja la assist. Kuna malalamiko pale ya offside na nini na nini na nini.
Yes.
Walalamika sana Coast. Lakini tuanze kwenye goli lenyewe.
Kwa upande wa goli la pili,
Yes.
nitamsifu zaidi mpigaji wa cross kwanza Neo Maema.
Ndio.
Amekuwa na mwendelezo mzuri sana hasa kwenye hizi mechi mbili za mwisho.
Yeah.
Ya, ukiangalia game iliyopita dhidi ya TRA United alifunga goli zuri kwa mkwaju wa free kick.
Yeah. Yes.
Yes, near post pale, na pia alifanya link up ya timu vizuri.
Lazima lazima. Ndio.
Ya mechi ya leo yeye ndo ameibuka man of the match, amelink na timu vizuri na ametoa assist ya goli la pili.
Yeah, man.
Hasa goli la pili ilikuwa ni kona fupi.
Yeah. Kona fupi.
Yes, imeanzishwa kona ikarudi ikamkuta Neo Maema. Akapita Clatous Chama kama anaiomba, then Neo Maema kwa kutumia mguu wake dhaifu akaiweka cross katikati. Sasa pale ndo unakuja kugundua kwamba utulivu wa mchezaji unalipa.
Yeah. Ndio.
Baada ile cross, mpira ule ukaingia ndani ukamkuta Ismail Toure akiwa kwenye position ambayo sio offside.
Yeah. Yeah.
Hakuwa offside kwa sababu fullback namba 2 wa Coastal Union yeye alibaki kwenye mstari wa mwisho wakati wenzake wameshatoka.
Alijisahau. Wameshatoka. Yeah.
Kwa hiyo Ismail Toure alikuwa onside kabisa.
Akazima mali. Ha.
Akazima mali. Sasa pale ndo tuna quality ya wachezaji sasa kwenye technical ability.
Inapo tukuja. Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji pale ule mpira kwenye kutuliza tunagonga ugoko, kipa anaokota.
Hapa.
Yes, kwa hiyo yeye kwenye kutuliza first touch kawa nzuri, alafu akawa na utulivu.
Akatu. Composure.
Akatulia, akawa composed, akatulia, akachagua engo, akapata goli la pili.
Yes.
Ni utulivu wa hali ya juu kutoka kwa beki wa kati.
Beki wa kati.
Yaani finishing ya viwango vya juu kutoka kwa beki wa katikati.
Sio hata striker.
Sio striker, sio kiungo, sio winga.
Sio Selemani Mwalimu.
Ni beki wa katikati.
Yeah.
Yeah, sio Selemani Mwalimu wala sio Jonathan Sowah.
Sio Selemani.
Ni beki wa katikati. Imepigwa cross, ameua vizuri first touch.
Yeah.
Akamwangalia mlinda mlango kaja, akachagua engo. Ni goli zuri sana.
Akapiga bonge moja la goli.
Yes, ni bonge moja la bao na alienda na movement nzuri sana ya mabeki wa Coastal Union.
Yeah. Yeah.
Hakuwa kwenye offside position, alikuwa ni onside na ameweza ku-execute alichokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo akapata goli moja zuri sana. Ni goli lake la kwanza tangu afike Simba.
I think so.
Ya, na umeona ameshangilia sana.
Ameshangilia, amewaita wenzake
Amewaita wenzake wamekata viuno kidogo pale, ni furaha hiyo, wameenjoy sana.
kama ya wameenjoy ball. Yeah. Coastal wamelalamikia mpaka wanatoka half time, wanalalamikia kwamba ile ni offside. Au akaangalia replay.
Of course hata mimi wakati naangalia nilijua ni offside kwa mara ya kwanza.
Yeah, kwa mara ya kwanza.
Baada ya kuangalia picha za marejeo nikagundua kwamba hakuwa kwenye offside position.
Yes.
Kwa hiyo hata wachezaji wanavyolalamika ni wanalalamika kwa sababu
Reference.
wanakosa reference, wanakosa ile hali ya kuangalia video kwa kujirudia rudia, kwa marudio.
Kuiona kwa marudio, yes.
Wao wanahukumu pale pale tu ya immediately.
Tukio wanaloliona.
Lakini baadaye wakienda wakikaa wakitulia wakiangalia watasema kumbe mwenzetu hapa ndo alijisahau kidogo.
Wanakuwa kumbe kweli haikuwa offside. Alijisahau akabaki ndani.
Kwa hiyo hata mimi naamini wakipata nafasi ya kwenda kurudia, wataona kwamba watajua.
Yeah. Yes. Fair game. Line hajawapiga risasi.
Yani leo marefali wote, refali wa katikati, line 1, line 2, wote wamekuwa na kiwango bora zaidi, hasa kwenye review offsides.
Yeah. Yeah. Wamejitahidi. Yeah.
Kuna muda hadi mashabiki wa Simba kana wanalalamika kuhusu Anthony Mligo, lakini zote ukiangalia zote zilikuwa ni offside position.
Yalivyoingia. Ukinyoosha. Kwa kweli ameshaondoka.
Yani Anthony Mligo alikuwa anazidi kidogo, lakini mashabiki walikuwa wanapiga kelele wanamzomea line 1 ni kwa sababu ilikuwa inaonekana kama vile anawaonea, lakini hapana, ilikuwa ni wako sahihi.
Yeah. Yeah. Kweli. Kweli kabisa.
Line 1 alikuwa sahihi, line 2 alikuwa sahihi. Yani wamefanya mchezo umebalance sana.
Alikuwa sahihi.
Hata mwamuzi wa kati Rafael Ikambi, yani unaona kabisa kitu ya, yani anachezesha
Sahihi kabisa. Kwa hiyo Coast pale walikuwa wana haki ya kulalamika kwa sababu ni tukio ambalo hawajapata muda wa kulirudia.
Hawajapata muda wa kulirejea.
Yeah.
Na pia ni damu imeshamchemka.
Yeah, lazima ujue.
Yani wachezaji walivyo, inaweza kitu kikawa hata ni kweli, lakini bado akabisha.
Yes. Lakini cha wanabisha tu.
Yes, Kwa goli ilikuwa ni goli halali.
Yeah. Ndio.
Kulalamika huwezi kumzuia mchezaji kulalamika, lakini kama akipata nafasi ya kurudia marejeo ya picha na video ataona da, kumbe pale nilikuwa namlalamikia mwamuzi bure tu, ni goli sahihi na haikuwa offside.
Ni sehemu ya mchezo. Anajua kweli.